Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Juma Abedi Makame, na nafasi ya mwenyekiti katika jumuiya ya kuimarisha maadili na malezi bora. Kwa kweli changamoto ndani ya jumuiya yetu, changamoto ni nyingi, lakini inafika wakati lazima tunakuwa tunastahamiliana ili tuweze kuendesha jambo letu mbele. Kwa hiyo jambo letu kwa changamoto ni nyingi, lakini kila mmoja anajaribu kumstahimilia mwenziwe ili tuweze kufika pahali, manake hii jumuiya iwe ni jumuiya ya kwanza kwa Zanzibar na jumuiya ya kwanza iwe Tanzania nzima kutokana na utendaji wake kazi. Kwa hiyo tunajitahidi kustahamiliana udhaifu wetu na kazi inaendelea inshallah. Kwa kweli jumuiya yetu sisi kila mwisho wa mwezi tunakuwa tunakaa kikao kimoja kwa ajili ya kutathmini. Kutoka mwezi mpaka mwezi tunatathmini, na vile vile tumeunda kamati ndogo ndogo ambazo zinakuwa hizi tunakaa kwa muda wowote tu. Watu kamati wanaamua kukutana sehemu fulani, wanakaa wanajadili jambo fulani. Ikifika mwisho wa mwezi tayari ripoti zote za kamati ndogo ndogo zile tunakuwa tunaziwakilisha katika mkutano mkuu. Kwa hiyo tunakaa vikao na tunajadiliana vikao vya mwisho wa mwezi na vikao vya siku tofauti tofauti kwa ajili ya jambo letu hili. Na tunashukuru alhamdulillah, tukiitana katika vikao tunakuja na tunafika kwa wakati inshallah. Kwa hiyo tunahisi inshallah tuzidi kuzidisha nguvu ili tuweze kufika pahali pazuri inshallah. Kwa kweli tunawashauri wale ambao wanataka kujiunga na taasisi yetu wawe tayari kujiunga, na sisi tayari tutawapokea kwa mikono miwili kwa sababu jumuiya ni yetu. Jumuiya inahitaji watu, bila watu hakuna jumuiya. Kwa hiyo tunawashabihisha jamii kutokana na jamii yetu sasa hivi ilivyo. Kwa kweli malezi sasa hivi yako katika hatarini. Vijana wadogo unakuta wanaingia katika hanasa mbalimbali. Kwa hiyo tunawashauri jamii ishikamane na taasisi hii ili kuweza kurejesha malezi ya zamani. Mtoto wa jirani ni mwana wa jirani, isiwe kila mmoja aliye wake. Kwa kweli tunashauri jamii ije ungane na sisi na ishirikiane na sisi ili tuweze kupeleka mbele gurudumu letu la jumuiya inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Said Abdallah. Mimi ni mwanajumuiya katika kundi letu la JUKUMAZA na tumo katika kuendeleza jukumu hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa uwezo wake na akatusaidia kwa sababu tulikuwa mbali na sasa hivi tunatambulikana hapo tushapofikia. Mimi tangu sikuipata mwanzo mwanzo, lakini sikuwa mbali sana. Najisikia faraja sana kwa sababu ni jambo ambalo kwamba ni la historia kusema la kweli. Nimeshajishiwa kwa sababu kwanza ni kukuza watoto katika maadili ambayo kwamba watafanikiwa baadaye na Allah atakuwa yuko radhi na yale maadili atakayokuwa nayo, tofauti na hali inapokwenda sasa hivi. Lengo hasa la jumuiya hii ni kukuza watoto katika maadili ya Kiislamu. Lengo haswa, kwa sababu kama hali unavyoiona inapokwenda, hakuna ambaye kwamba aliyekuwa na heshima ya kumheshimu mkubwa hata mmoja. Kila mmoja anajiona yeye ni bora zaidi. Na ukiangalia hali halisi ya watoto kama unavyowaona. Sasa hapa tukijaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naona tukiambatana na haya Allah atatusaidia na tutafikia kule tunakostahili. Nikipata nafasi hii nitajitahidi, Mwenyezi Mungu ataniwezesha kulishabihisha likawa liko sawa, Allah akaridhika nalo katika uongozi.